Na mimi hushangaa hawa qusas wanaotunga visa vya uongo ambao leo wamejaa. Karibuni nimeona mmoja, mimi najua watu warongo, lakini hii kali sana. Sema bana, mfano yani azungumza maneno ya uongo makhurafi hao. Asema hawa makhalifa wanne hawa, maneno kama haya.
Hawa makhalifa wanne, hebu tuwatizama hawa wanasemaje kuhusu mazazi ya Mtume Muhammad.
Makhalifa wanne wasemaje kuhusu maulidi? Nyinyi msemaje? Makhalifa wanne wasemaje kuhusu maulidi? Kwa yule mtu anayeelewa kidogo tu dini yake, akianziwa hivi ashajua nini? Ha? Mbona mjibu bwana? Ama khurafi atawadanganya tu hivi, ha? Wajua wazi nini? Sisikii, ha? Urongo. Si urongo, huu ni udajjal aswa. Wajua ukisema mrongo unamsifu. Mimi mpaka wakati mwingine nafikiria hawa watu mashetani, si watu. Wamekuja katika sura za watu kudanganya watu na kuwapoteza katika dini yao. Asema qala Abu Bakr as-Siddiq Zaid,
Man anfaqa dirhaman ala qira'ati maulid an-nabi sallallahu alayhi wasallam kana rafiqi fil janna.
Fahamu hiyo. Atakayetoa dirham moja tu kwa ajili ya maulidi, basi atakuwa mimi na yeye tutakuwa marafiki peponi. Hivi nyi katika akili zenu nzima, akili za kuzaliwa tu, Abu Bakar apokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aseme kuwa niko na fulani na fulani peponi, pamoja na kwa yeye katika mubasharuna bil janna. Na Abu Bakar alikuwa na hofu, akiogopa radhiyallahu anhu arda, pamoja na kuwa ashabashiriwa pepo. Atasema kweli mtu akitoa dirham moja ya maulidi nitakuwa pamoja na yeye peponi? Yani yeye waingize na wengine pia peponi, sio? Kama angelisema maneno haya Mtume sallallahu alayhi itaeleweka huyu ni mtume. Lakini Abu Bakar Siddiq si mtume, hawezi kusema maneno kama hayo. Haya. Na Umar asema,
Sayyidina Umar anasema man azama maulid an-nabi, yeyote ambaye ameadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad faqad ahya al-islam, huyo amehuisha Uislamu. Sayyidina Uthman anasema man anfaqa dirhaman ala qira'ati maulid an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye ametoa pesa yake kwa ajili ya kusoma mazazi ya Mtume Muhammad fakaannama hadhara ghazwat Badr wa Hunain, anahesabika kama alihudhuria vita vya Badr na Hunain. Sayyidina Ali bin Abi Talib ambaye Mtume akasema ana madinatul ilmi wa Ali babuha, anasema man anfaqa man azama maulid an-nabi, yeyote ambaye ameadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad wa kana sababan liqira'atihi, akawa ni sababu ya kusoma mazazi ya Mtume Muhammad, la yakhruju min ad-dunya illa bil iman, huyu hatotoka duniani ila akiwa na iman, wa yadkhulu al-jannata bighairi hisab, ataingia peponi bila hisabu.
Sipendi kutumia lugha hii, lakini nasema punguzeni bangi za Kisumu jamani. Punguzeni kuvuta bangi makhurafi. Na wale wanaorekodi msiakate ya maneno, nakusudia kusema hivi. Punguzeni kuvuta bangi za Kisumu, zitawaua. Na nyinyi mnaosikiliza, mkisikia mtu yazungumza kama hivi, mfungeni kamba, mumregeshe Mathare. Huyu amewacha tembe zake huko. Nawaambia ni kweli. Alafu kama wewe ni khurafi na una akili yako, ushamsikia mtu kama wazungumza, unashaka tena juu ya uongo wa makhurafi na kuwa dini yao si Uislamu. Huu ni Uislamu? Na Ali ibn Abi Talib ambaye ni Madinatul Ilm wa ana haya maneno ya kishia haya, na ndio sema pia hawa sijui mashia. Na kama huyu mimi nashukushuku aweza kuwa ni sheitani amekuja katika sura ya watu, kisha ichukuliwe klipu iwekwe kwenye ma YouTube na ni kama ambaye anazungumza mambo maana, kumbe uongo mtupu. Jamaa akavuta bangi, akaja akapewa mimbar azungumze, pewa maiki azungumze. Bangi za Kisumu hizi hatari sana. Sikia hizo. Haya, sikia hizo. Watu wa Kisumu hapo wajua. Alikuwa na rais wao pia hata kuhalalisha bangi. Sasa wangewapata hao wenzake hao. Wallahu almusta'an. Makhurafi.
Sasa badala ya uongo, kama mungelikuwa mwasoma mungepata visa vizuri vya ajabu ambavyo sahihi. Haina haja kuwadanganya Waislamu na kuwatia katika mabalaa na uongo na ukhurafi, bid'a na shirkiyat, kwa sababu kutunga uongo.